Kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye kikosi cha Pamba. Sio sababu ya ushikaji, kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye kazi ya Pamba. Namfahamu since way back, umeelewa? Leo nimemwona hapa alikuwa MC ana introduce players na vitu kama hivyo. Alifanya jukumu kubwa akapandisha timu, yuko hapa. Nafikiri ni wakati wake nchi kuweza kumfahamu sasa Moses William ni nani.
Okay.
Hongera sana mara, tukio limekwenda, mimi nimeenjoy.
Shukrani sana. Umerejea, nilikuona kidogo mjini umeenda kuzuru, hatimaye umeshuka.
Yes. Yes, nilikuwa nimeenda kujinoa, nimerudi.
Maana vijana kuna muda wanataka kujaribu kuchukua nafasi yako.
Nimerudi. Vijana wananitingisha.
Bwana semaji, kwanza hongera, umependeza sana.
Yeah. Yeah, asante sana ndugu yangu, asante sana.
Sasa hivi mjini kubwa hasa ni utambulishaji wa wachezaji, tumeona wengi wakitazama kile.
Yes.
Mmefanya kitu poa sana, hongereni.
Yeah, asante sana.
Unafikiri mchezo wa leo itoshe kuikosoa Pamba?
Likija swala la maoni huwezi kumlazimisha mtu atoe maoni vile ambavyo anataka yeye. Lakini ikija swala la football fact, hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo mtu akiwa na maoni yoyote anaweza akasema chochote kwamba mimi sijafurahishwa na hiki, sijafurahishwa na kile, ni maoni. Lakini kwa ambao wanajua football, timu imetoka kwenye pre-season, baada ya pre-season hatukupata mechi fulani ambayo unaweza ukasema yes ni mechi yenyewe. Tukawa tunacheza smooth match kwa ajili ya kuhakikisha mwalimu anatengeneza chemistry na nini. So mechi ya leo walau unaweza ukasema ni mechi ambayo ilikuwa inamwambia mwalimu nini anatakiwa kukifanya. So kwangu siwezi kujaji wala kutumia mechi hii kusema kuna sehemu sasa tunapaswa kukaa kusema kupitia hiki na hiki tunatakiwa kujirekebisha. So mechi inabaki kuwa ya kirafiki japo ni ya kimataifa, lakini haiwezi kaniambia 100% kwamba timu yangu ikoje au ina ubora gani kwa ajili kupitia mechi ya leo.
Okay, sawa.
Yeah.
Tumeona mmetupa surprise kwenye tamasha la Pamba. Usajili wa George Mpole, inawezekana akawa amesaini kwa miaka mingapi?
Mashine George Mpole. Kuna watu baada ya kusikia tunamtambulisha George Mpole wanastuka. Huyu katokea wapi? Mabeki saizi hawajui tunafanyaje. Hapa George Mpole, hapa Eric Okutu. Sio, umeelewa? Hapa tuna mdogo Frank Gamba, striker anakuja. Sasa hizo mashine tatu pale juu zikikaa ukijumlisha na miamba iliyopo, kiukweli watu wajiandae. Simply George Mpole ni mchezaji mzuri, ana profile kubwa, ana uwezo. Katoka kuzungumza vizuri, amepita, lakini huko ambako sasa ameenda kwenye mpira wa nchi hii. Tunategemea kwamba yale ambayo aliyafanya akiyaweka kwenye upande wetu, basi mambo mazuri yatakuja kujitokeza. Yeah, simply, yeah.
Sawa, bila shaka hujatujibu swali letu, angalau exclusive kwa wanaokutazama. George Mpole amesaini miaka mingapi kuwepo ndani ya Pamba Jiji?
Inabaki kuwa kambi ya siri kati ya mwajiri kwa maana ya sisi pamoja na mwajiriwa George Mpole. Swala la miaka mingapi, swala la mwaka labda ni mmoja, miezi sita, inabakia kuwa sisi. Kilichopo mashine ya kazi tumeitambulisha leo na tutaendelea kutamba nayo. Basi
Kwa nini iwe siri wakati wachezaji wote wana mikataba yao iko wazi, miaka miwili, miaka mitatu, mwaka mmoja? Kwa nini kwenu iwe siri?
wachezaji wote unawafahamu mikataba yao kwamba ni wana mikataba yao ina umri gani? Yote wachezaji wote unawafahamu. Ndio maana watu wanaposainishana mikataba, wako watu ambao wanataka mambo yao yawe public, kuna wengine watu wanataka mambo yao yawe siri. Kwa hiyo sisi yanabaki kuwa ni mahusiano ama inabaki kuwa ni siri kati ya club pamoja na mchezaji husika. Ikimuwiwa yeye mchezaji akasema anatamani kusema ni muda gani yupo kwenye klabu ya Pamba, sawa. Ama management wakatupa go ahead kwamba sasa idara ya habari mnapaswa kutoa taarifa rasmi ya George Mpole ni miaka mingapi kwenye klabu, mapema utakuta kwenye akaunti yetu ya Instagram.
Aha, pengine labda kule Kongo mmevunja mkataba ama mkataba wake umeisha.
Mkataba umevunjwa shehe, hajaja kinyonge huyu. Ndio maana umeona hata utambulisho wake yani dakika za mwisho mwisho yani. Kwa hiyo sio rahisi kuweza kumpata George Mpole. Striker mwenye viwango kama vya George Mpole unampataje kizembe kizembe? Kwa hiyo kuna watu tumewa surprise na hajaja kwa bahati mbaya huyu mtu, mipango management wamepambana kweli kweli mpaka kupata sign ya George Mpole kuja kwenye klabu yetu.
Pamba Jiji kwa sasa ni timu ambayo inatizamwa kwa jicho la shauku kabisa kwa wakazi wa kanda ya Ziwa. Pengine wewe kama msemaji wa Pamba unawaambia nini mashabiki wako katika kuelekea ligi kuu?
Hawatakiwi kuishia tu kuiona ama kuhisi ni timu ipi au kuitolea macho, lakini huu ndo muda wa kuisupport timu. Kama walivyofanya leo tunawapongeza, wamejitoa kweli kweli. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa pale kwa muda nasema yes, hawa kweli watu walikuwa na kiu, walikuwa wana kitu wanakitafuta. Sasa hii ni wake up call kwamba watu wanatuamini sisi. Kazi iliyobakia ni sisi idara ya habari, management na watu wote kwenye klabu kuhakikisha tuna maintain huu umati ambao umejitokeza hii leo. Moja, Kwa kuhakikisha tunawapa matokeo mazuri, mbili, kwa kutengeneza mazingira ya kuwafanya mazingira yawe wezeshi ili watakapoingia uwanjani wasikutane na changamoto nyingine. So nadhani ni homework tumepewa na tunaamini kupitia kwa technical staff iliyo bora tutatekeleza vizuri na mambo mengine yataenda sawa sawa.
Msemaji, mtoko wa Pamba watu wategemee lini labda, kwa sababu tuliambiwa kabla ligi ya kwanza na ni wiki ijayo.
Yes, ligi inaanza tarehe 16, leo ni tarehe 10. Hizi siku 6 hapa katikati lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo watu wawe wavumilivu. Tunaamini baada ya siku kadhaa basi tutatoa taarifa juu ya swala la mtoko ambao umetoka kuuliza.
Sawa.
Mwaka jana tulikuwa tuna mtoko wa taifa, sasa hivi tunataka kuhakikisha tunatoa mtoko wa kimataifa.
Kimataifa, sawa. Timu gani? Naona ratiba tayari imetoka, lakini kuna mtu ambaye semaji wewe ulikuwa unatamani kukutana naye, ni nani labda utuambie, licha ya kwamba ratiba tayari umeshaitoa.
Mimi sijawahi kutamani kukutana na timu yoyote. Niko tayari kwa timu yoyote ambayo tunacheza nao kwenye ligi wakati wowote. Bodi ya ligi wakipanga kwamba tunatakiwa tucheze na timu X, nitacheza nayo. Tunatakiwa tucheze na timu Y, nitacheza nayo. Kwa hiyo siko tayari kusema sasa hapa jamani, mimi nilikuwa namtamani yule au fulani amekuja mapema. Kwa hiyo mimi niseme huyu tuliyepangiwa naye Tanzania Prisons ndo mtu ambaye tumepangiwa naye na tutaruka naye hiyo tarehe 16 mwezi, I mean tarehe 16 hiyo Ijumaa hapa hapa.
Okay, sawa. Shukrani sana.
Pamoja.